Anakusalimia huyu brother.
Sawa, safi, kwema.
Salama.
Kevin, mbona msalimie bibi yako?
Ndio unaangalia mtoto jeuri huyu.
Eh?
Sijui limelelewaje hili toto.
Chakua.
Unaona?
Chakua.
Ah, Kevin, wasalimie bwana, tuendelee.
Chakua.
Wasalimie. Salamu sio ugonjwa mwanangu.
Shikamoni.
Shikamoo. Yaani mpaka ulazimishwe. Umeona huu?
Kwani kuna mtu anataka shikamoo yake?
Mimi naona huyu mtoto huyu tumechakachuliwa, tumepigwa.
Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp. Mpigie yule mama wa marehemu afike hapa. Maana alikuwa anasubiria tu simu yangu, akaniambia muda wote nipigie na kuja. Mpigie afike yeye na yule mwanae Devi.
Sawa.
Mpigie afike hapa Maabara ya Mahusiano tuzungumze nao. Aidha hapo tutapata mwanga. Una chochote unataka kusema?
Samani, kabla hujampigia huyo mama mkwe. Kwani hapo umeniita tu masuala ya mali au umeniita pa kuja kuhukumiwa au yaani mimi uje mpaka sasa nashindwa kuelewa.
Tumekuita tukupe mali zako za mwanao, ila lazima mchakato wa kujua ukweli uanze. Hakuna mali rahisi kama hivyo.
Sasa mbona kwenye simu hukuniambia hivyo?
Kwenye simu nilikuwa lazima nikwambie tunagawa mali ili uje. Nisingekwambia hivyo ungekuja.
Ningekuja.
Basi sawa, umekuja. Kama umekuja nimekwambia hivyo umekuja, hamna shida. Tulia hapo.
Maana naona swali linazidi kuwa refu, mara asumbuliwe mama mkwe huko alipo. Yaani kwa nini yani?
Naomba hii mic. Ingia chumba hiko hapo, utawakuta na wale wanawake wenzako wengine wanaodai mirathi.
Simu yangu.
Simu iache hapa hapa kwanza. Ingia chumba hiko huko. Mpigie kaka mama mkwe, muombe afike hapa. Kwa sababu aliniambia hamna shida. Ni mimi tu ratiba yangu, mwambie afike. Mtazamaji anapigiwa mama mkwe, tunataka afike hapa Maabara ya Mahusiano Sinza kwa Lemi tuzungumze naye.
Hello.
Bibi, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama, habari za leo?
Ah, namshukuru Mungu.
Samahani.
Kwema huko?
Ah, kwema. Samahani.
Mhm.
Nadhani tulikubaliana leo tuonane, lakini nimechelewa kidogo.
Mhm.
Sasa nilikuwa naomba ufike basi Maabara ya Mahusiano pale ambapo nilikuelekeza Sinza kwa Lemi hapa.
Sawa sawa. Sasa ulisema kwamba wale wakwe zangu wanakuja leo. Je, wameshaingia huko ofisini?
Bado hajafika.
Bado hawajafika?
Nilikubaliana nao pia kuonana nao, na nilitamani sana nionane na wewe kwanza afu ndo wao waje.
Ah, nilifikiria labda wametangulia wao, nianze kukushtumu. Kwa nini watangulie wao kabla ya mimi kufika?
Niliona hivyo sio vyema. Sasa nikasema kwanza uje wewe uje kwanza tuongee, ni ili tukutane kama tulivyokubaliana na Mrs. Kamugisha tuzungumze na yeye, kama nilivyokuambia amekunjua nafsi kugawa mali.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tunataka tu pia uwepo wako uwepo.
Haya basi, haina shida. Mimi na sasa hivi nachukua bodaboda.
Ndio. Kwa hiyo hata usijali mama yako. Sasa tunaweza kuja na yule kijana wako yule Devi.
Naweza kuja naye.
Haya sawa, asante sana.
Haya haya.
Mtazamaji, mbinu ambayo nilitumia kuongea na huyu mama, nilimwambia kwamba Mrs. Kamugisha amekunjua roho kugawa mali, lakini anataka kuzigawa zile mali, tukutane tuongee Maabara ya Mahusiano atakapogawa mali. Sikumwambia kwamba kuna maongezi mashauri. Kwa hiyo ndio maana unaona ananihoji vipi, akiwa anajua hata hao wanawake wote wanajua kwamba leo walikuwa wanakuja kugaiwa mali. Kwa hiyo tunamsubiri afike huyu mama, akishafika tutaendelea. Wakati huo Wale wadada msijali, wapo sehemu salama na kule kuna mtu special kukaa nao. Lengo ni kujua ukweli. Lengo ni kujua ukweli. Mimi naitwa Top Content Creator kutokea Maabara ya Mahusiano. Karibu. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu mpaka ndani. Karibu mama. Salama, shikamoo.
Mara basi.
Salama kama kawaida na makamera yetu. Karibu ukae mama.
Mimi nimejua labda mmeacha.
Ah, mama tachaje ndo ugali wetu.
Haya haya.
Karibu. Kaka nakwaje?
Safi na beva.
Safi.
Mambo asemaje?
Karibu sana.
Sasa.
Karibu kae. Sawa. Mbona mama umenuna ghafla?
Mama, shikamoo.
Mama anakuamkia.
Marahaba.
Kaka, hiyo fuko naomba tuweke pembeni. Sasa tutazungumzaje na mfuko hivyo jamani?
Za leo shemeji.
Naomba uweke pale nyuma kule. Anakusalimia huyo brother.
Sawa. Safi, kwema.
Salama.
Kevin, mbona msalimie bibi yako?
Ndio angalia.
Ha?
Mtoto jeuri huyu. Sijui limelelewaje hili toto.
Chakua.
Unaona?
Chakua.
Ah, Kevin, wasalimie bwana, tuendelee.
Chakua.
Wasalimie. Salamu sio ugonjwa mwanangu.
Shikamoni.
Shikamoo. Yaani mpaka ulazimishwe. Umeona huu?
Kwani kuna mtu anataka shikamo yake?
Mimi naona huyu mtoto huyu tumechakachuliwa, tumepigwa.
Aya. Mama, tumezungumza sana siku zilizopita pale nyumbani kwako na kuna mambo mengi ulilalamika, na jana nikakujulisha kwamba nimeshaongea na Mrs. Kamugisha, amekunjua moyo kugawa mali. Kwanza kwa upande wako ulipokeaje ile taarifa ya kwamba mama hapa amekunjua moyo, kila kitu kiende sawa?
Kwangu mimi
Kwanza mama, samahani, samahani kwanza. Samahani.
Unaweza ukachukua mic eh?
Samahani kwanza. Hiki kikao au uhitaji usi wa kifamilia?
Ndio.
Huyu wewe familia ya wapi?
Ah, huyo ni dereva.
Alikuwa dereva wa kaka, sasa kaka hayupo, tunaongea kama familia. Wewe unahusika na nini hapa?
Nisikize brother. Nisikilize. Brother. Look vele.
ndo nini? Ndo nini?
Yaani
Look vele, look vele.
unasemaje kwamba
Huyu ana umuhimu na ana habari nyingi sana za kuelezea hapa, kwa hiyo hawezi kutoka.
Nakuheshimu sana. Nakuheshimu hata hivyo brother. Mama, sijawahi kukuvunjia heshima mama yangu. Tangu siku nakupigia simu siku ya kwanza naongea na wewe, nimeongea na wewe kwa adabu zote.
mshika.
Ah, shika wewe, shika wewe. Sijawahi kukuvunjia heshima mama yangu. Na mimi na wewe tumeishi kwa upendo siku zote, ingawa tunawasiliana tu kwenye simu. Huyu kuja hapa kitendo cha ku criticize uwepo wa yule huko ni kunikosea heshima.
Yaani kafuata nini? Hiki ni kikao cha kifamilia.
Mimi ndo najua kwa nini nimemuita yule na ujua umuhimu wake. Ni mtu mmoja safi, ana tatizo au amewahi kukosea wewe?
Hajawahi kunikosea. Hapo tunaongea familia ya Kamugisha na baadhi ya familia yake.
Mimi ni familia ya Kamugisha.
Wewe umetaka kujua ukweli kutoka sisi katika familia ya Kamugisha.
Huyu hapo ni familia ya Kamugisha.
Si ndo nani wakili?
Yule sasa yupo pia ana sababu za kuwepo.
Mwanangu, tufanye kwanza, tuache lipite. Tuache lipite.
Utajua tu mbichi na mbivu utajulikana hapa. Utajua. Wewe jua mdomo wako hivyo hivyo yani.
Ulikuwa umetoa shutuma kuhusu huyu siku ile. Unaweza kaweka wazi mbele yake hapo. Tunataka tumalize hii migogoro.
Hivi. Mwandishi samani. Sura yake tu uione kama kuna ubaya wote ambao upo ndani yake.
Wewe zungumza, mimi sitaki kujaji sura yake.
Anakuza sura yake tu uione.
Sura sio roho.
Sawa, sura sio tumekubali. Ubaya upo kwake.
Ya ubaya gani?
Kama nilieleza siku ile. Ubaya upo kama nilieleza siku ile, na sio huo tu. Anamfundisha hadi mtoto wetu sisi atuone kama takataka, kuto kutupa heshima, atuone kama mbwa. Tunafika hapa anatazama chini, ni adabu. Mimi ni baba yake mdogo, mimi sio babako. Mimi sio babako na kuuliza wewe. Sasa mimi kama sio babako, sawa. Lakini huyu ndo bibi yako aliyomzaa baba yako. Unaelewa vizuri? Huyu ni bibi yako aliyomzaa babako. Ukitudharau sisi, wanasema mdharau mawingu Mvua itamnyeshea.
Ni kweli.
Hayo ni maneno ya wahenga yameshapita.
Mwanangu nyamaza, nyamaza.
Ni kweli.
Wewe usinijibu wewe.
Kwani mama una wote wa kusema?
Sijibu.
Mimi nimekuja kwa ajili ya hili swala lililotokea.
Waache kama pole kidogo.
Sisi tunachotakiwa tulichoitwa hapa na ndio hicho hicho tunataka kirekebishwe. Sasa tunakuja hapa tunakutana sura za watu zimenyongea nyongea, yani zimenuna, utafikiri kama limao. Mwingine naye kaja naye kakangu, wala hata sio katika ukoo wetu. Hivi kweli tunaongea nini hapa sisi?
Kazi.
Kazi ipo wapi? Kazi ipo wapi?
Unataka nicheke? Kinachonichekesha nini?
Umeona huyu dharau yake?
Nakuuliza kinachonichekesha nini?
Wewe
Kwa mambo mnayonifanyia, alafu mimi hapa nicheke na wewe tu, nicheke tu, nacheka na kwa mazuri gani mnayonifanyia? Nimevumilia sana, sasa hivi siogopi chochote, na ukweli leo utajulikana.
umeona? Umeona? Huyu anajua mkanda mzima hata kuumwa kwa kaka huyu. Anafahamu.
Anafahamu vipi yani huo mkanda?
Mchawi kamroga.
Ah, huo mkanda anaufahamu vipi wa kuumwa?
Kwa sababu nisikize mwandishi. Ujue mimi usitaki kunichanganya. Mimi na hasira zangu binafsi. Si unaelewa? Huyu anaujua ukweli mkubwa kuhusu maradhi ya kaka.
Maradhi gani?
Unaelewa? Huyu mtoto kalishwa, yani huyu mtoto kalishwa sumu ambaye haifahamu, maskini ya Mungu. Hafahamu.
Mtoto gani?
Huyu mwanangu mimi huyu. Kalishwa sumu na mama yake huyu kwa vitu ambavyo havifahamu. Na yeye anabeba kichwani elimu uliyokuwa nayo ni kubwa sana kwenye kichwa chako mwanangu.
Kwani huyu mdogo? Huyu mdogo kusema ajitambui? Anakaribia miaka 20 sasa hivi, ana udogo gani?
Kwa
Mpaka asijue kwamba hichi mama yangu anatendewa haki au sio haki.
ina maana haki ambayo anatendwa kumlisha sumu kwamba sisi wabaya.
Nakuuliza, nimesema nyamazeni.
Wewe usininyamazishe mimi hivyo, usinitamani.
Jambo ukweli leo utajulikana.
Wewe mimi uninyamazishi hivyo unavyotaka. Uninyamazishi hivyo. Wewe tunajua roho yako jinsi ilivyo. Hasa kujua nani?
Ipo kama ya kwako eh?
Sio kama ya kwako.
Kukulea ni kukulea na kukupa mimi mara 20, mara 30, mara 50.
Wewe umemlea nani? Wewe asinile mamangu.
Leo hii dhaluma yake ndio hiyo.
Ah, anko.
We nyamaza wewe.
Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja.
Nimemlea mimi, sio wewe.
Sawa.
Mimi ndo mama yake, nimebeba tumboni miezi 9. Wewe huyu kinyago wako huyu ndo ulomlea.
Nimechoka mambo yenu, nimeachoka. Yaani hapa mbivu mbichi leo ijulikane. Umenielewa?
Mama tulia.
Mbivu mbichi ijulikane wapi? Wewe unataka mbivu ipi?
Tulia, mama tulia.
Wewe unataka mbivu. Wewe unaona kitu gani? Wewe unaona kitu gani?
Brother.
Wewe usielewe kama hayo. Nasikia mimi nakuheshimu mama. Nakuheshimu.
Jamani.
Mimi namheshimu.
Brother.
Namheshimu Mungu.
Njoo.
Mimi sisi kwa njoo kufanya lolote naweza.
Hata mimi
Naweza kufanya lolote hapa. Mimi naweza, wewe usinijibu hivyo. Wewe usinijibu hivyo. Wewe unajibu kama leo. Usijibu hivyo. Wewe usinijibu hivyo. Maji kakaangu. Unipatie maji kakaangu. Maji kakaangu unipatie wewe. Wewe nani? Wewe nani? Wewe ndio kwambia kama kichwa nani wewe? Wewe unaelewa tu. Na utaondoka nakwambia. Utaondoka wewe mvua. Utaondoka. Mshenzi mkubwa. Wewe sikutakiwa.
Wewe mbona unatuletea fujo?
Sio fujo. Mtoto anasema huyu. Mimi ni baba yake. Baada ya kuondoka kakangu mimi nasimama kama baba.
Ndio.
Hawezi kunijibu mimi ninavyotaka yeye. Anijibu ninavyotaka yeye ni kweli.
Ndio unampiga?
Huyu nampiga leo, kesho hadi kesho kutwa.
Utumbo wa nini?
Simwachi.
Sawa sawa, tuliza jazba kwanza.
Utumbo wa nini? Kwanza wewe mali
Tuliza jazba.
Mtoe nje.
unaniheshimu nini?
Mtoe.
Unaniheshimu kitu gani?
Mtoe.
Kusema nini?
Mama.
Kusema nini? Mtizame kwanza. Acha ananiheshimu. Kwani nafikiri ile mali
Mtoe nje, mtoe. Aingie kwa chumba, aingie chumba hicho. Aingie chumbani.
Anakuja sasa, ina maana mnamfungia kwa sababu gani? Mimi ndo nibaki peke yangu. Nyie mkaa chuchungu mzima manake nini?
Mama kaa hapo. Mama kaa hapo.
Naye anatakiwa aje mwanangu, siwezi kuwa mimi niko peke yangu.
Shika mama.
Kwa nini?
Mama kaa hapo.
Eh?
Kaa hapo mama. Atulize kwanza jazba ndo atarudi hapa. Kwa nini ampige huyo? Haturuhusu kupigana.
Na yote kwa sababu ya huyu hapa huyu.
Huyu anahusika nini?
Eh, ndio jeuri yako. Wacha kutie vibao.
Mama kaa hapo.
Toto limekuwa jeuri tu, lione kwanza sura kama nguruwe.
Kwani mama huyo si mjukuu wako?
Hata kama akiwa mjukuu wangu, kwa nini anamchukia babake mdogo kwa sababu gani? Eh?
Yatakurudia.
Aya, nirudie hata kidogo.
Kwa yule unamuona wa maana yule yatakurudia haya.
No. No, anirudie, anirudie no.
Mimi ndio nakwambia yule si unamuona wa maana?
Wa kwanza.
Yule mvuta bangi asiyojitambua yule, hayatakurudia.
Wewe
Mimi nipo hapa.
unaambiwa kibaya chako kizuri cha mwenzako.
Haya, karibu. Karibu na kukaribisha, karibu.
Mimi nikukaribishe wewe.
Kwenye jiji hili mji huu utaona.
Nikukaribishe wewe, sio mimi.
Endelea.
Nione.
Naomba tusikilizane tafadhali. Hapa sio uwanja wa vita. Hapa sio uwanja wa vita. Hapa ni sehemu ya kutafuta suluhu. Alafu mama wewe ni mtu mzima. Lakini hata wewe mama pia ni mtu mzima.
Usinitukane. Usinitukane nakwambia. Ongea vizuri. Huo utu uzima wangu umeuona wapi? Usinitukane nakwambia. Ongea vizuri.
Wewe ni mtu mzima. Haiwezi badilika, itabaki hivyo. Wewe ni mtu mzima na sisi wote humu ndani tunakuheshimu. Tunakupa heshima kubwa. Wala sijakutukana na siwezi kukutukana. Narudia tena, mama wewe ni mtu mzima. Muungwana akivuliwa nguo asimami, anachutama. Kama unahisi kuna sehemu umekosewa hapa, kulikuwa na njia njema ya kuliweka ile jambo sawa na sio kupigana. Mkipigana ndo nyinyi familia moja, wote Kamugisha. Wewe ni Kamugisha, huyu Kamugisha, huyu Kamugisha, yule aliyotoka ni Kamugisha. Kwa nini tugombane? Kwa ajili ya mali au kwa ajili ya maisha ya kupita duniani ndio yanafanya tugombane? Kesho na kesho kutwa wewe utakuwepo, mimi sitakuwepo, huyu mama, yani hamna ambapo atakuwepo kati yetu. Tutagombania wapi?
Ongea kilicho ulichotuita.
Mama, nakuheshimu sana, tafadhali. Na usitake nikuvunjie heshima yangu. Mimi ni jeuri sana. Nimekuita kwa heshima na taadhima, nikiwa natambua nafasi yako kubwa. Sio ndogo, kubwa. Una nafasi kubwa sana. Tena una nafasi kubwa kuliko mtu yoyote hapa ndani kwenye kuliweka hili jambo sawa. Kwa sababu kinywa cha mzee kinanuka, ila maneno yake ndiyo dawa. Sasa wewe ukiwa unakuja hapa unaanza kugombana na mjukuu wako, unaanza kugombana na huyu mkamwana wako ambao ni mkwe wako, inaleta picha gani?
Sasa unataka hayo mazungumzo.
Inaleta picha gani?
Umetuita.
Kwa nini sisi sote tunatengeneza nyumba moja ila tumekesha hapa kugombania fito? Kwa nini?
Nimesema hivi.
Lengo la kuwaita hapa mimi sio nyinyi mpimane ubavu kwamba nani ana maneno mengi, nani ana nguvu, nani anajua kupiga makofi. Lengo la sisi kuwaita hapa ni kutafuta amani ambayo huyu mama na mwanawe wametuomba tuitafute. Siku ile umekuja pale umejitetea sana, wewe una matatizo, wewe ni mtu safi, usafi wenyewe ndio huo. Sio vizuri mama yangu, haipendezi. Haipendezi kabisa. Mama, umeelewa?
Nimeshakuelewa. Ndio maana nimekwambiaje?
Mletee mwanae. Mletee mwanae.
Ulichotuita tukianzishe hapa.
Sawa. Kwa hiyo ugomvi hautakuwepo tena hapa. Umenikwaza mama yangu, sijapenda. Mama, umenikwaza. Sijapenda. Heshima yako ni kubwa sana hapa ndani. Mlete. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.